Kilifi imerekodi ongezeko kubwa la idadi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama hadi kwa mtoto. Takwimu zilizotolewa na Baraza la Taifa la Kudhibiti Virusi vya Ukimwi zimefichua kuwa kwa kila wanawake 100 walioambukizwa na virusi vya ukimwi, 11 wanaambukiza watoto wao wanapojifungua. Dorcas Kurui na anatuletea taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kilifi.
Akizungumza katika hafla ya kuhamasisha jamii kwenye uwanja wa Buntwani eneo la Malindi katika kaunti ya Kilifi, Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya Susan Mochache alisema kuwa hatua ya dharura inafaa kuchukuliwa ili kupata suluhisho la sababu zinazochangia mimba za mapema miongoni mwa vijana, dhuluma za kijinsia na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mtoto wa miaka 10 akipata ugonjwa huu, hiyo inaonyesha nini kwetu sisi kama jamii? Nafikiri mumefunzwa na mumeelezwa. Na machifu wako hapa kwa sababu dhuluma hizi zikifanyika kwa watoto hawa, shida ambayo pia tunaona haki hakuna, na najua mmeyazungumzia.
Aidha, Mochache ametoa wito kwa wasimamizi kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa walioathirika wanapata huduma za afya na haki ili kukabiliana na dhuluma za kijinsia.
Lakini muhimu zaidi, tutafanyaje ili namba hizi zipunguke? Na nafikiri mumesomeshwa na ni kuzungumza, ni kuenda kwenye baraza na kuzungumzia wananchi na kuwaelezea na kuwaambia kwamba mahali tulipofika kama nchi, maneno kama haya hayafai kuendelea.
Isitoshe, mkurugenzi mkuu wa Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Maambukizi ya Ukimwi Daktari Ruth Laibon amesema sasa ni wakati wa kila mtu kuwajibika katika kupambana na maovu ambayo yanawaathiri watoto.
Suluhisho ni kutoka ile boardroom tuko huko, turudi mashinani. Mashinani tunapatana na jeshi la afya. Jeshi la afya champions, mko hapa? Si muko? Tunaamua tukitoka hapa, Kanzo atapatikana tena Kilifi County. Tutapata Kanzo ako shule, Kanzo mwenye amekaa shule, hakuna mtu anamdhulumu hata akiwa kwa boma la maskini na anaendelea vizuri.
Huku hayo yakijiri, serikali tayari imetumia shilingi bilioni 25 kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi na sababu zinazochangia maambukizi hayo. Dorcas Kurui, LookUp TV.